Wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Yetu ni misitu kama mlivyoona, lakini sehemu kubwa ni shamba letu la misitu la Sao Hill. Historia ndefu ya uhuru wa nchi yetu na kazi kubwa iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye kwa kutambua umuhimu huo alianzisha hilo shamba, na lengo la kuanzisha hilo shamba ilikuwa ni malengo mbalimbali, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kutunza mazingira, kutunza vyanzo vya maji. Lakini pamoja na hayo, wakati ule miaka ya 60 vile vile tulipokuwa tumepata uhuru, baba wa taifa alikuja na sera ya viwanda. Lakini vile vile shamba linatoa malighafi kwa ajili ya kiwanda cha karatasi Mgololo, na chenyewe kina historia ndefu. Kama mkifika pale mtaona alama ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pamoja na hayo, siku za hivi karibuni tumeona mabadiliko makubwa sana ya sera, hasa sera ya viwanda, ambapo tumeona sasa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, baada ya kuja na sera ya viwanda, sasa tumeona viwanda vingine vinakuja kwa ajili ya kutumia mazao ya miti, na hasa tumewakaribisha wawekezaji wengi sana kutoka China. Wamekuja hapa, kuna viwanda vya plywood na marine board. Ni hivyo vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya ujenzi. Lakini kuna viwanda vya furniture na viwanda vingine ambavyo vinatokana na miti. Tunagema sasa ule utomvu wa miti kwa ajili ya matumizi ya bidhaa mbalimbali. Ingawa sasa uchakataji wake unafanyika nje ya nchi, lakini mtapita huko mtaona miti mingine imekwanguliwa kidogo kwa ajili ya kugema ule utomvu. Ule utomvu unatengeneza bidhaa nyingi sana sana na unasafirishwa kutoka hapa kwenda China na nchi zingine.
Na kwa ugemaji huu tu mpaka saa hizi kama alivyosema DC, tumeshaingiza milioni 980 kwa zao hili tu, lakini mti huu pia unahitaji kuvunwa. Tulichokifanya kwa sababu ni teknolojia mpya, japo pia ipo kwenye nani, kwenye mambo yetu ya misitu, walivyoileta tukasema tuanze na miti iliyokomaa iliyofikisha rotation age, yani imekomaa tayari kwa ajili ya kuvunwa, ili kama kuna madhara yoyote basi ule mti unavunwa na tunaendelea na biashara nyingine, na sio kama kawaida. Lakini utafiti ukiangalia kwenye vitabu, ukiangalia kwenye mitandao, hakuna madhara ya moja kwa moja kwenye mti. Lakini tulisema tusiingie moja kwa moja kwenye teknolojia hii kabla sisi wenyewe hatujafanya utafiti. Kwa hiyo tuliwaruhusu wakaja na wanaendelea na ugemaji huu, lakini kwa miti yote iliyofikia kuvunwa. Na tumesema tutaendelea na hili zoezi kwa miaka 3 ili tupate, je, huu mti ambao umegemwa na mti ambao hujagemwa una tofauti gani kwenye athari. Tukishalizia kwamba haina athari moja kwa moja, basi tutawaruhusu na wawekezaji wengine waendelee kuvuna huu utomvu. Kwa sasa tuna kampuni moja tu ambayo tumeruhusu ili tupate control nzuri na namna bora ya uchakataji wa mazao haya. Hii si serikali au tunahamasisha teknolojia kama hii, kama wenzetu wameweza kuwekeza na kuvuna utomvu huu na kuingiza fedha nyingi za serikali, tunatamani na sisi tuone kiwanda hiki wanachochakata ili tupate ile final product badala ya kuondoka na hii raw material.
Kwanza mimi nashukuru kufika katika eneo hili la misitu ya shamba la Sao Hill pamoja na kujifunza mambo mengi hasa kwenye uoteshaji wa miche, lakini kwa namna ya pekee kabisa nimenufaika kwa kuona kwamba kuna zao lingine la ziada linalopatikana kutoka kwenye miti. Miaka yote tunavuna miti, tunapasua mbao, byproducts zingine zinakosa kazi. Lakini leo tumejifunza kutoka katika magamba ya miti tunaweza kuvuna utomvu ambao ni malighafi inayohitajika katika viwanda huko China na nchi zingine kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na madawa ya binadamu na vitu vingine. Kimsingi bado hatujui matumizi ni mangapi ya utomvu huu, lakini tumepata maelezo kutoka Julai mpaka leo, Julai mwaka jana 2018 mpaka leo Mei, halmashauri ya Mufindi imepata zaidi ya shilingi milioni 800 kutokana na kuuza utomvu wa miti. Mti huu ambao unavunwa utomvu bado umesimama, bado uko hai, unahitaji kuvunwa tena ili tuweze kupata manufaa mengine. Kwa hiyo tunaweza kuona multiple advantage ya kuwa na huu mti. Kwa hiyo sisi katika wilaya ya Songea, halmashauri ya Madaba tunayo miti mingine tunaivuna kila siku. Kumbe kuna rasilimali zingine ambazo zinapotea. Kwa tunachukua uzoefu huu, tutakwenda kutoa elimu kwa watu wetu, na pale ambapo itajitokeza kwamba kuna mwekezaji anahitaji kuvuna utomvu, hiyo itakuwa ni fursa kwa halmashauri zetu na itakuwa ni fursa kwa wananchi wale ambao tayari wana miti ambayo imefikia umri wa kuvunwa, ili waweze kufanya biashara hiyo ya utomvu kabla hata ya uvunaji wa miti yenyewe. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, tumenufaika na ziara hii.
Kwanza tulichokiona katika ziara yetu ni kunufaika kiuchumi. Yaani uwepo wa msitu, wananchi wetu wananufaika kiuchumi, pamoja na serikali yetu inanufaika kiuchumi, pamoja na halmashauri kunufaika kiuchumi. Tumeona ukiacha mti kuna swala la utomvu, tunanufaika kiuchumi. Kwa hiyo jambo kubwa tulilojifunza, huu uchumi wanaonufaika nao wana Mufindi, inatakiwa na sisi Nyasa tukanufaike nao. Ndio maana viongozi tumekuja na sisi kujifunza, na ziara hii imekuwa na manufaa makubwa sana yani kwa ajili ya uchumi wa Nyasa. Kwa Nyasa tutapeleka elimu nzuri kwa wananchi wetu, tutapeleka elimu kwa watumishi wetu, ili uchumi uliopo Mufindi baada ya miaka 10 uwe ndo uchumi wa Nyasa, na itakuwa ni alama tutakayoiacha Nyasa, kwa sababu uongozi ni sehemu ya kuacha alama. Kwa alama ya kuacha Nyasa ni pamoja na kuwa na uchumi wa misitu, mti wenyewe pamoja na utovu wake, ule utomvu ule uliopo kwenye mti kama tulivyoona.
Seme kuanzia jana mpaka leo tumejifunza mengi. Kimsingi mimi ni science student, lakini vitu vingi sana kumbe nilikuwa sijui. Lakini pia kumbe Tanzania kuna fursa nyingi sana nilikuwa sizijui. Na niseme kwa upande wa jana, of course tumeona miti mbalimbali, lakini nilivutiwa sana sana na ugemaji wa utomvu. Kwa sababu kwangu tokea nimezaliwa ni mara ya kwanza jana ndo nimejua utomvu unaweza kugemwa na unaingiza pesa nyingi sana. Na Mufindi wameshaingiza zaidi ya milioni 900. Kwa kweli hongereni sana. Nilikuwa nasema kupanda miti muda mrefu inatia uvivu kwa sisi watu ambao mambo ya long time investment hatupendelei sana, lakini nikifikiria ule utomvu na bei yake nahamasika kwenda kupanda miti. Na kwa wengine kidogo umri uko vizuri, nikisema nipande kwa miaka 10 na chukua 26 jumlisha 18 nitakuwa nipo pazuri sana. Utanikuta bado nikiwa kijana. Lakini pia na ninyi nawahamasisha mpande miti, kwa sababu wamesema utomvu ule unaanza kugemwa sio lazima iwe miaka 17 au 18. Unaona ile miti bado inakuwa, lakini utomvu unagemwa. Nimevutika sana na kile kwa upande wa jana na nimejifunza kitu kipya.
Lakini mwisho wa siku nimekuja kupata faraja kubwa sana. Kwanza nipelekeni salamu waheshimiwa madiwani kwa wenye viti wenzangu, kwa sababu mimi ndo kwenye local government, mimi ndo head. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma nimewakilisha mimi Mheshimiwa Mtiula wa Songea, lakini meya wa manispaa Daniel Nyambo wa Namtumbo. Niseme kwa dhati ya moyo wangu, kwa kweli ni maajabu ya Musa. Tumekuja kuusoma mti kuanzia mwanzo mpaka kwenye dust, tunapata products ambazo zimekuwa zinatusaidia, na mfano ulio halisi ni jinsi nilivyosomewa mapato ya halmashauri ya Mufindi bilioni 43, tunaweza tukaunganisha mikoa mingi sana, 47 bilioni. Nyasa mimi sifichi kwa sababu hata ukificha inajulikana. Sijawa wa mwisho wala sijawa wa kwanza.
Lakini nacheza kwenye milioni 900 ile ambayo inapatikana kwenye utomvu tu wa Mafindi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kujifunza jambo na kuwa nakaribiana sana na Mpepo, mashamba ya Mpepo niko karibu nayo sana. Pamoja na kwamba ardhi sio kubwa sana, lakini hali ya hewa ni nzuri sana. Kwa kifupi, nimepewa hii nafasi kuwaasa wenzetu waliokuja tuwe mabalozi kwa wenzetu ambao hawajahudhuria hiyo semina. Madiwani wawapasie wenzetu, watendaji wa vijiji wawapasie watu wao, lakini pia wenye viti wa serikali za vijiji waliofika huku wasifiche uondo huu ambao tumeuona. Kwa kweli nchi hii itakuwa ni nchi ya viwanda kweli kama anavyohitaji Mheshimiwa JPM.
Tunatamani na tunashukuru sana serikali yetu, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, katika kutuona wilaya ya Nyasa na sisi tunaweza tukatekeleza miradi mikubwa kama inayotekelezwa Sao Hill na sehemu nyingine. Tunatekeleza mradi mkubwa sana wa shamba la serikali tunaliita sisi, lakini tunawaambia wananchi hii ni shamba lenu. Ndio lengo la kuja hapa ili waone, yani sio tu wanaitaga shamba la serikali. Sasa tusiite la serikali, ni shamba letu sisi wananchi. Na ule ni mradi mkubwa ambao unatekelezwa katika wilaya ya Nyasa, ni mradi mpya. Tunatamani mradi ule matokeo yake yawe kama misitu ambayo tunaiona katika hifadhi misitu ya Sao Hill na kadhalika. Tunatamani sana. Lakini ni mradi mzuri, mradi mkubwa na umeanza kutekelezwa vizuri sana. Kwa hiyo katika msafara huu utaona tumeongozana na viongozi mbalimbali kama alivyotoa maelezo na wilaya nyingine ambako nako wanatekeleza miradi inayofanana na hiyo. Lakini kwa sasa hivi sisi Nyasa tumeanza kutekeleza mradi mkubwa ambao tunaendelea kuendeleza. Kwa hiyo unaona kwa nini tumekuja kujifunza na watu wengi. Kuna kuwaelimisha wananchi ambao wanapakana na eneo ile, kuna kuelimisha wananchi ambao baadhi yao walitoa maeneo, kuna kuelewesha wananchi umuhimu wa kulinda hifadhi zile.
Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu.